2013 nilifanikiwa kuwa mkurugenzi wa idara ya fedha kwenye kampuni moja kubwa sana ya bima, na nilikuwa napata kipato kizuri sana, digiti 6 7. Siku moja kwenye maisha ya kawaida, kwa sababu nilikuwa na commitment nyingi sana, gesi iliniishia nyumbani. Nilikuwa nimepanga Mwananyamala. Kwa hiyo kwa sababu commitment zangu zilikuwa kubwa sana, kuwa na shilingi 50,000 kuspend kununua mtungi ilikuwa ni challenge. Kwa siku ile nikajiuliza kwamba kama mimi nalipwa digiti 7 na leo nashindwa kutumia shilingi 50,000 kwenda kuujaza mtungi wangu, watu wangapi huko nje wana face the same problem? Kwa nikasema kwa nini mimi nisiwe sehemu ya kuibadilisha dunia na kutengeneza kifaa ambacho kitamwezesha Mtanzania wa kawaida kununua gesi kadri ya uwezo wake. Likaja wazo mwaka 2013. Baada ya kuwa na wazo, nikaliofload kwa marafiki zangu wachache, wakanipinga sana. Kama alivyosema Masudi hapa, usikubali kufail. Ukishakuwa na wazo zuri, utakuwa positive on it. Kwa mimi mwenyewe sasa nikaamua ku take to the next level. Nikafanya drawings, nikauchukua mtungi, kwanza nikaukata, nikaangalia ndani una nini, nikaona kumbe ndani hamna kitu. Kwa cha kwanza nilikuwa nadhani mita yangu itakaa ndani ya mtungi. Kwa hiyo nilivyoenda baadaye nikasoma sana, nikagundua kwamba haiwezekani, kwa sababu kwenye mtungi kunatoka kuwa na pressure kubwa sana. Device haiwezi kukaa kule kwa sababu ile device inabidi iwe powered na battery or something. Nikauliza kwa nini nisibadilishe ile gesi iliyoko ndani pia itumike kama kupower my device. But then haikuweza ku work out kwa sababu gesi standard zake haziruhusu kuwa na anything inside the cylinder. Kwa ikabidi nianze kufanya drawing ya mchoro kwenda device iwe nje ya mchoro. Yeah, sorry, iwe nje ya mtungi. Kwa hiyo baadaye nikatafuta tafuta watu, and then nikakutanishwa na kijana mmoja, nikaambiwa ni expert sana wa China, anafahamu China kwa ujumla. Nikaenda kwa ndugu zangu wachache nikaomba mkopo anisaidie kwa ajili ya kuboost hili jambo langu. Nikamkabidhi yule Mtanzania kama milioni 11 hivi aende China nisaidie kumanufacture hichi kitu. Lakini kumbe nilimboost kwa sababu alienda kufanya vitu vyake vingine, akaja na laptop nyingi akanitapeli.
Common story, ehe.
Kwa hiyo sikuishia hapo, akanitumia kamchoro kazuri tu, akaniambia mita itakuwa like this na nini. Haikuweza ku work out kwa sababu alipofika China akanitumia message kwamba amepoteza hela, kwa hiyo nimtumie hela nyingine zaidi na zaidi ili aweze kurudi na Tanzania kwa sababu ameshapoteza hela nyingi sana. Kwa hiyo mimi sikukata tamaa, nikaendelea kuinvest, nikatafuta angel friends kwa ajili ya kupata fundraising kidogo, na mimi nilikuwa na savings zangu. Then nika commit some funds kwa technical expertise ambao walikuwa wako nchi ya China, kuweza kutengeneza kama a group, kuanza ku study solution. Then tukapata prototype January mwaka 2014. Nilipopata prototype quickly nikaenda kuanza kutafuta investors. Kwa hiyo nikaenda kwanza Kenya, nchi ya kwanza, kwa ajili ya kupitch, kwa ajili ya kufanya initial fundraising ya seed round. Then sikufanikiwa sana kwa sababu miaka ile hata nilikuwa sijui namna ya kutengeneza pitch deck. I was not a computer savvy. Yaani sikuwa na mzuri sana kutengeneza PowerPoint zenye mvuto nini. Kwa hiyo nikarudi Tanzania, sikuwa successful. Then kwa hiyo nikaendelea kupambana na timu yangu ya China kwa ajili ya kuendelea like modify the product. Kwa tukafanikiwa kuwa na product. Kimoja kikubwa sana nilichokifanya, I think at that stage baada ya kuwa na prototype, nilikuwa mzuri sana wa kutafuta grants, sababu niliamini what I'm building will help millions of people. Kwa pia kuna environmental grants nyingi sana outside there. Kwa nilikuwa mzuri sana wa kutengeneza concept notes. Kwa nilikuwa naandika concepts kwa organization mbalimbali kwa ajili ya kuomba some sort of grant kama initial seed round, seed fund kwa ajili ya kuboost my business, my idea. Kwa hiyo nilifanikiwa kupata grant ya kwanza mwaka 2014 Oktoba, ilikuwa kama milioni 400 500 hivi kwa kuandika tu. So you can just see here kwa kuandika like a 4 page paper na kusubmit kwa donors unaweza uka raise so much money. Kwa nadhani ni fursa kwa watu wengi pia kujua kwamba it's very easy kupata seed funds kupitia grants writing. Kwa nilipopata ile fund ikawa very very helpful kwangu, ambayo ikanisababisha sasa ile product yangu niweze kuitoa from the idea stage iende kwenye kwa real product. Baadaye nika deploy piece kama 100 hivi mtaani huko, kuwapa watu mitungi na mita, mitungi na mita, nawapa free na majiko, kwanza some sort of like kufanya testing so that I understand.
Wananchi pale Kinondoni Mkwajuni walifurahi sana kwa sababu mashine yangu ilikuwa haideduct, ilikuwa inaruhusu watu wana consume gas for free kwa sababu teknolojia ilikuwa bado iko kwenye prototype stage. Kwa hiyo napata feedback na improve, napata feedback na improve, and then baada ya kufanya vizuri wale donors wakanipa scale grant, wakanipa sasa round ya pili, wakasema kwamba sasa tunakupa fund kwa ajili ya kuimprove uwe na world class product. Kwa nikapata addition like ilikuwa kama pound 300,000 ambayo ni kama bilioni plus enzi hizo. Kwa hiyo nikaitumia vizuri ile fund. Kwa nikaenda nika improve the product. For the next step, baada ya kupata ile like a second round, ikabidi sasa nianze kutafuta equity investors, kwamba sasa hii kampuni yangu imeshakuwa na traction tayari, tuna product ambayo it is working product, ingawa bado hatujaweza kucommercialize kwenye unit economics, lakini tuna product. Kwa hiyo ikabidi sasa nitoke nianze kutafuta equity investors ambao wanaweza wakainvest more kwenye kampuni ili sasa kuweza kubuild business, kwa sababu niliamini kabisa biashara nataka kufanya nataka iende katika scale, yani iwe kwa ukubwa. Biashara yetu kwa ukubwa lazima attract external investors, sababu mara nyingine huwezi kuwa na capital ya kutosha, na kipindi hicho sisi tulikuwa bado sio bankable. Ulikuwa ukienda benki huwezi kupata fund kwa sababu hatuna vya kupewa, hatuna nyumba, hatuna nini, kwa it's very hard to get the funds. Kwa ikabidi niende kutafuta watu ambao they are risky investors ambao ukiwapa idea na una prototype wanaweza kukufund. Kwa hiyo tukafanikiwa kufanya initial raise, I think kama bilioni 6 za Tanzania. Tulipata mwaka 2018. Kwa tukapata ile fund kubwa sana ambayo sasa ndio tukaenda sasa tukaboresha the product ikawa world class, mita ikawa inaongea inafanya vizuri, like ikaweza kugrow. Baada ya kuwa na ile world class product, automatically tukatishia presence ya soko kwamba sasa hivi gesi inabadilika inakuwa kwenye mfumo wa pay as you go. And then that was like the next page ambayo some people were interested and they came to us.
Hongera sana. Kwa hiyo na maana 2013 ile usingeishiwa gesi, ungekuwa tu umekaa kule sasa hivi na wewe unakuwa inspired bila shaka. Yeah.
Yeah, mimi nadhani lengo cha swala msingi ni kwamba kila jambo unalokutana nalo liwe ni funzo, unaondoka nalo, unaishi nalo, then linabadilisha. Kwa sasa hivi tunashukuru Mungu, teknolojia yetu tuliyogundua mwaka 2013 nayo ina save zaidi ya familia 600,000 plus, na it is growing rapidly. So you can just see jinsi gani wazo linaweza likabadilika likawa big product na likawa na big impact to the world.
Sawa sawa my brother. Nashukuru sana. Sasa takuja kwako my good brother Ruben. Taanzia lakini swali ambalo nimelipick kutoka huku bwana. Lakini kwa sababu wewe ni wa mjini mjini hapa, itabidi tukuulize hili swali kimjini mjini. Mkubwa hapa ameongelea of course mambo tunasikia tu donors, unasikia grants, unasikia had friends in China wakanipa hiki na hiki. Unajua ukiwa kijana alafu kwa unasikia tu donors, grants, I have friends walinipa capital. Ni kama ukiwa single alafu unasikia viola. Yaani unasikia mawenge mawenge, uelewi. Hebu tuanzie hapo mkubwa. Of course itakuwa ni networking, lakini hizi networking na watu wa maana ambao ndo wanaweza kusababisha sasa vitu kama hivi, kwa sababu mkubwa watu walikuwa ana 50,000 tu, lakini akawa na bilioni 6 2018. Sasa hizi networking hizi tunazibuild vipi? Tunazipata vipi? Who are these friends specifically? Ili tuache kuambatana tu na marafiki ambao hatuwaelewi.